Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa alihi. Allahumma salli ala.
كماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. يقول محمد بن ناصر الدين الدمشقي: إذا كان هذا كافرا جاء ذمه بتبت يداه في الجحيم مخلدا، أتى أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه للسرور بأحمدا، فما ظن بالعبد الذي كان عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia napenda kuwapongezeni na kupongeza umma wa Kiislamu kote duniani, lakini vile vile na kuwapongeza binadamu wote kwa kuzaliwa bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametumwa kuwa ni rahmatan lilalamin, na rehma hiyo si kwa Waislamu peke yao, wala rehma hiyo si kwa binadamu peke yao, na wala rehma hiyo si kwa wanyama na binadamu peke yao, bali kila kilichomo katika dunia hii kinaingia chini ya uvungu wa rahma ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa rahmati wasa'at kulla shay, na rehma zangu zimeenea kila kitu, na mtume ni rahmatan lil alamin, katumwa ili awe ni rehma kwa walimwengu wote. Kwa hivyo pongezi hizi za kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam si pongezi kwa Waislamu peke yao, bali ni pongezi kwa binadamu wote, kwa sababu yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma yake na manufaa yake hayatowasibu na kuwapata Waislamu peke yao, bali ni rehma kwa walimwengu wote. Na hii ina maana kwamba anapokuwa asiyekuwa Muislamu ni jirani ya Muislamu, ataipata rehma ya Mtume kupitia kwa Muislamu yule. Na dunia inapowapisha Waislamu au Waislamu wanapopata fursa yoyote ya kufanya lolote la dini yao kokote duniani, manufaa ya lile watakaolifanya yatawafikia wasiokuwa Waislamu wanaowazunguka wale Waislamu waliofanya. Na hivi ndivyo ambavyo tunavyofunzwa kwamba unapokuwa wewe ni Muislamu na jirani zako si Waislamu, lazima waione ile rehma ya Mtume kupitia kwako. Lakini vile vile mimea, wadudu na viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu, ukiishi Kiislamu, ukiishi vile Mtume alivyofunza, vile vyote vitapata ile rehma ya Mwenyezi Mungu kupitia kwako wewe. Na ndipo ambapo mazingira yatatunzwa ikiwa ni rehma, kwa sababu tumefundishwa hata namna ya kuamiliana na mimea mbalimbali yenye matunda na isiyokuwa na matunda, na viumbe mbalimbali vikiwa ni maji, wadudu na mfano wake. Kwa hivyo kwa hakika pongezi hii ni kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini vile vile ningependa kutumia fursa hii kuipongeza madrasa ya al-Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam kwa kufikiwa na rehma hii ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hatimaye kupata eneo kama hili, kupata madarasa kama haya, holi kama hilo mnaliona mbele yenu, na kuwa ni kituo cha elimu. Hii vile vile ni misdaku katika masadiki ya rahma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni moja katika vielelezo, mafunzo ya Mtume ndiyo yalotufikisha leo hii tukapata eneo hili na sisi kukusanyika hapa. Kwa hivyo vile vile nawapongeza mabwana wa Ali bin Abi Talib. Muda wetu umekwenda mbio sana, kwa hiyo fursa tuliokuwa nayo ni ndogo. Ningependa katika mazungumzo yangu nifupishe sana, ili angalau ule ujumbe wa maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam uweze kufika. Aya tulioisoma ni aya ya Qur'ani ya Suratul A'rafi, aya ya 157. Tafsiri ya aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akiwasifu waumini walioshikamana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kusema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, na wale wenye kumfuata mtume ambaye ni nabii ummi. Ummi pamesemwa hapa na mufassirina maulamai kwamba ina kauli tatu. Mtume mwenye sifa hii, nabii mwenye sifa hii, kwamba ni ummi anayetoka katika mji wa Maka, Ummul Qura. Lakini ummi imetafsiriwa kwamba ni yule mtume aliyezaliwa ili hali baba yake amekwisha kufa, kwa hivyo alikuwa na mama tu, kwa hivyo ni nisbatan ila al-ummi, kumnasibisha na mama yake ambaye ndiye aliyemlea kwa sababu alikufa, alizaliwa ikiwa hana baba, baba akiwa tayari amekufa, kwa hivyo alizaliwa yatima. Lakini maana ya tatu ni kwamba asiyejua kusoma na kuandika.
Pamoja na mijadala yote iliyokuwa katika tafsiri ya aya hii, si wakati wetu kuizungumza. Na hata ikiwa maana ni mtume asiyejua kusoma na kuandika, bado wale waliosema kauli hiyo wamesema si aibu kwa mtume, bali ilikuwa ni muujiza kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba hajui kusoma na kuandika, lakini akaletewa mambo ambayo yanafundisha mtu katika nyanja zote za maisha yake. Na baada ya hapo akawa ni alimu mkubwa, allamahu shadidul quwa, kafundishwa na Jibrail alayhi salam, akapata ile ilmu lwahyi, elimu ya wahi, akawa ni muallimu albashariya. Hii ni sifa ya mtume annabii al-ummi. Aya hii ndefu inaendelea kwa kusema alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injili, mtume huyu ambaye wanamkuta ametajwa katika Taurati na katika Injili. Na baadhi ya mufassirina wametoa vielelezo vya aya katika hilo linaloitwa Agano la Kale na Agano Jipya kumtaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwamba Isa alayhi salam alikuwa mubashiran, akimbashiria, akitoa taarifa njema kwa nabii atakayekuja baada yake, ismuhu Ahmad. Sasa huko vile vile hatutaki kuzungumza kwa kirefu. Na katika sifa zake yaamuruhum bil ma'rufi, anawaamrisha mambo mema, wayanhahum anil munkar, na anawakataza mambo maovu. Hii ni sifa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba kazi yake ni kuamrisha yale yanayoitwa maarufu, kinachokubalika na binadamu kwamba hili ni jambo la kiutu, ni jambo la kibinadamu, mambo ya kimaadili ambayo ni sifa ya binadamu, alikuwa akiwaamrisha, na ndiyo maana yakaitwa kuwa ni maarufi. Na munkar ni yale yenye kukemewa na kukataliwa na binadamu kwa maumbile yake. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuja kuamrisha watu mambo ambayo ni maarufu na kuwakataza yale ambayo ni munkar. Vile vile hili linahitajia mazungumzo marefu, si wakati wake kuzungumza hilo. Wayuhillu lahum at-tayyibati, na anawahalalishia vilivyokuwa vizuri. Kwa hivyo hakuna kilichokuwa halali katika Uislamu ila kile kizuri chenye manufaa na binadamu. Wayuharrimu alaihimul khaba'ith, na anawaharamishia yale machafu yenye madhara na binadamu. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kwa kusema, na hapa ndipo ambapo tunataka tusimame kidogo, wayadha'u anhum israhum wal aghlala allati kanat alayhim. Na mtume katika kazi zake ilikuwa ni kuwatua mizigo waliokuwa nayo na minyororo waliofungwa nayo. Hapa ndipo ambapo tutaweka kituo kidogo, tumzungumze Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika siku adhimu kama hii ya leo ambapo tunaadhimisha kuzaliwa kwake. Bwana Mtume pamoja na sifa zake zote, katika sifa muhimu na ambazo zinaonyesha ile rahma iko wapi, rahma ya Mtume, ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi katika kazi zake ilikuwa ni kuitua jamii yake mizigo walioibeba. Mizigo ya sampuli gani? Mizigo ya kimaana, sio mizigo ya kimada inaweza kuonekana. Lakini vile vile minyororo waliofungwa, walikuwa wamefungwa minyororo hasa katika maeneo ya mashingo yao, na hasa ndiyo maana ya neno hili aghlal. Vile vile hii ni minyororo ya kimaana ambayo walifungwa watu wa jamii yake. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofika katika mji wa Makka akiwa ni nabii katumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliwakuta watu wa Makka wana mambo yanayowafanya maisha yao yawe ni maisha ya dhiki, wamebebeshwa mizigo.
katika mambo ya kimaisha, katika mambo ya kitamaduni, lakini wamefungwa minyororo inayowafanya wasiwe huru katika maisha na hatimaye wasipate saada, wasipate faraja katika maisha yao. Na hichi ndicho ambacho alikuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi kukifanya. Watu wa Maka, Makureish, walikuwa na mizigo mingi na minyororo mingi. Katika minyororo hiyo ni kama vile suala zima la uzinifu. Na sisi tunafahamu kwamba kila maasi anayoyafanya binadamu, yale maasi ya huwa ni mnyororo unaomfunga asiweze kuyaacha na kwenda katika mambo mema. Kwa hivyo mtu aliyekubuhu katika zinaa amefungwa kitanzi, kafungwa mnyororo, na huwa ni kazi sana kuacha kitendo kile. Na ilifikia mahala kwamba mwanamke wa mji wa Maka kwa mfano alikuwa anaweza kuzini kwa wakati mmoja na wanaume 10 kwa wakati mmoja. Kisha baada ya pale yeye ndiye anayeamua kwamba mtoto yule atakayezaliwa awe ni wa yupi katika wale 10. Hii ni hali ambayo ilikuwa katika mji wa Maka. Lakini vile vile katika mji wa Maka ulevi wa kupindukia ulikuwa umeenea baina ya Waarabu, na ilikuwa starehe yao kubwa kulewa. Na nyie mnafahamu kwamba mtu ambaye ameingia katika uraibu huo wa kulewa, kumtoa kule ni vigumu. Huwa ni mnyororo kafungwa, ni mtumwa wa kile kitendo, mtumwa wa ulevi. Na pengine akili yake inamwambia aache, lakini nafsi imemng'ang'ania katika kitendo kile, anaendelea hawachi, mawaidha yote haya mwingii. Huu ni mnyororo, mnyororo alofungwa mtu kiasi kwamba ameshindwa kuwa huru kuepukana na maasi yale. Lakini katika maasi yaliyokuwepo ni kuua watoto, hasa watoto wa kike. Wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, kwamba watoto siku ya Kiyama, hasa wa kike waliouawa pasina dhambi, wataulizwa na Mwenyezi Mungu ni kwa dhambi gani waliuawa. Na Mungu anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhimun yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi. Mwenyezi Mungu anasema hali ilikuwa ni kwamba yoyote atakayepewa habari njema ya kuzaliwa mtoto wa kike husawijika uso wake na huwa na huzuni na huona haya baina ya watu kwamba amepata mtoto wa kike ni jambo la aibu. Anajishauri ayumsikuhu ala hunin, je, aendelee kubaki naye na akubali madhila ya kijamii, am yadusuhu fi turabi, au amzike katika udongo akiwa hai. Ilikuwa ni jambo la kawaida baina yao. Riba, kula riba baina yao lilikuwa ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hivyo kwa ujumla ni kwamba historia ya Uislamu inaita maisha yale ambayo Mtume aliyakuta katika mji wa Maka na baina ya Waarabu, historia ya Uislamu inayaita maisha yale kwamba ni maisha ya jahilia, ni zama za ujinga, watu hawakuwa na muongozo wa Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo mambo ambayo yanatupasa sisi tusherehekee kuzaliwa kwa Mtume, kwa sababu kuzaliwa kwake maana yake ni kuja kuondoa maovu katika jamii. Hii ndiyo maana ya kuzaliwa. Sasa kwa mukhtasar, turejee katika jamii yetu. Suali la msingi ni kuwa, je, yale Mtume yote alokuja kuyaondosha kwa Waarabu na hatimaye kwa walimwengu wote yamo katika jamii zetu au hayamo? Tunayo katika jamii zetu au hatuna mambo hayo? Bila shaka Katika ulimwengu wa leo hii unaoitwa kwamba ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia, sio tu kwamba tuna yale maovu yote na machafu, bali tuna machafu ya kisasa mengi. Na kama ni ulevi, kuna ulevi wa kisasa wa aina nyingi wa madawa mbalimbali ambayo yameisibu jamii yetu. Katika ardhi hii kwa mfano ya Pemba, hakuna walevi. Walevi wale ni Waislamu au si Waislamu? Hakuna wanaotumia pombe, madawa ya kulevya, bangi, unga, hawapo katika jamii yetu? Wapo. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam akishazaliwa kwetu, zinaa haipo? Liwati haipo? Na maovu mengine yote tunayofahamu, wizi, riba, uongo na maadili mabaya yote aliyoyakemea Mtume, imekuwa ni sifa kubwa ya Waislamu. Sasa Mtume anapozaliwa maana yake ni nini? Na hili ndilo ambalo tunapaswa tuelewe. Ikiwa Waislamu watakesha usiku kwa ajili ya maulidi ya Mtume, wakapiga dufu, wakaimba kasida, wakamsifu Mtume, wakasoma historia yake na midadi vile vile wakapandwa na midadi, kisha ikifika salatul fajri Waislamu swafu moja tu ndio wakaswali. Hawa Waislamu wamehudhuria kuzaliwa kwa Mtume au wamekuja kumuua Mtume? Kwa sababu ikiwa Muislamu ataacha swala kamuua bwana Mtume. Ikiwa Muislamu ataacha kufunga kamuua bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Muislamu amefanya lolote lilokatazwa na Mtume, maana yake amefanya jitihada kuhakikisha Mtume hayupo katika uso wa ardhi. Huyu hasherehekei kuzaliwa kwa Mtume, bali ana mchango mkubwa katika kumuua bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo matarajio yetu ni kuona kwamba kila ambapo mtu ana hamasa kubwa na bwana Mtume, anatoa sauti ya hali ya juu ya kumsalia Mtume, anapandwa na midadi, mtu huyu matarajio yetu ni kumuona kwamba yuko mstari wa mbele katika kutekeleza yale aliyokuja nayo bwana Mtume. Hapa ndipo Mtume atakuwa amezaliwa. Kwa hivyo Mtume anatakiwa azaliwe kila siku, azaliwe katika masoko yetu, kwa maana ya kwamba watu wasipunjane katika biashara, wasifanye ulaghai katika biashara pale Mtume huzaliwa, kwa sababu Mtume ndiyo alosema wailun lilmutaffifin. Mtume anapozaliwa nyumbani kwetu, katika majumba yetu, maana yake ni kwamba mizozo na talaka zitapungua. Binadamu wataishi kwa kusameheana, wataishi vizuri. Tunasema hapa Mtume kazaliwa. Kwa hivyo wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba Mtume anaendelea kuwa hai katika maisha yetu ya kila siku. Na ndio utaona aya hii ya Qur'ani tuliyoisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falladhina amanu bih, basi na wale waliomwamini huyu Muhammad, wa'azzaruhu, na wakamuenzi wakamtukuza, kama tunavyofanya sasa hivi, warafa'na laka dhikraka, utajo wako Mungu kaunyanyua, tutaendelea kumtaja na kumuenzi Mtume. Wanasaruhu, na wakamnusuru bwana Mtume kwa kuyaenzi na kuyahifadhi yale mafunzo yake. Lakini haitoshi, yote hayatoshi. Kubwa zaidi, wattaba'u nura alladhi unzila ma'a. Hili ndiyo kubwa, kwamba kumuenzi Mtume, kupambana katika kumnusuru Mtume. Mtume kachorwa katika katuni, wamemfanyia kebehi, Mtume katukanwa, ukasimama wewe ukawa shujaa kumtetea Mtume. Ni jambo zuri, limetajwa katika Qur'ani. Lakini kubwa kuliko yote, Wattabau, wakafuata ile nuru aliyoshushiwa Mtume, aliyoshushwa pamoja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hikma ya maulid na hikma ya kukaa na kumuenzi Mtume kama hivi tunavyofanya ni katika kufuata yale yote aliyokuja nayo. Hakuna maana yoyote ile ya Waislamu kumuenzi Bwana Mtume na kufanya maulidi ya Bwana Mtume kisha wasiishi maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo maulidi ya Mtume ni chachu ya kuifanya jamii ya Kiislamu kuamka na kufuata upya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuishi maisha ya Mtume upya. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi waumini mloamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na Mtume anapokuiteni katika yale yanayokupeni uhai, maisha mazuri, maisha anayoyadhamiria na kuyakusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, napenda kuwahusieni na kuihusia nafsi yangu kwamba maulidi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam panasomwa historia ya Mtume, panasomwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni mahala pa kuongeza imani yetu na ufuasi wetu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na lazima kila mmoja katika sisi leo hii akitoka hapa, Mtume azaliwe upya katika maisha yake, amurike Mtume katika maisha yake, ajitahidi kumuiga Bwana Mtume. Kama alikuwa ni muongo, aondoshe tabia hiyo. Kama alikuwa ni mkali sana, havumilii makosa ya wenzake, hana subra, aelewe Mtume sallallahu alaihi wa ali, walau kunta faddan ghalidha alqalbi, Qur'ani inazungumza, arejee kwa Mtume, awe na tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivi maulidi itakuwa na maana sana, na hivi ndivyo ambavyo wale wanaopinga maulidi ya Mtume watakosa sababu ya kuizungumza vibaya maulidi, kwa sababu maulidi inaleta chachu na uhai katika jamii ya Kiislamu. Napenda kumalizia mazungumzo yangu kwa kipengele cha pili, na hasa msomaji wa Qur'ani aliyotusomea Qur'ani hapa, Masha Allah, Mungu ampe umri mrefu na afya insha Allah. Aya alizozisoma zinahimiza juu ya umoja na mshikamano baina ya Waislamu. Ndugu zangu, hali ya Waislamu kote duniani si nzuri, na silaha pekee ya Waislamu ni umoja wao, na hili ni jambo la msingi sana. Ukienda huko duniani leo hii utakuta kwamba nchi za Waislamu ndio nchi ambazo zina vita kwa wingi. Nenda Iraq, nenda Syria, nenda Yemen, nenda Palestina, nenda Libya, nenda Somalia. Na zile nchi ambazo hakuna vita, hali ya Waislamu pia si nzuri. Takwimu zinaonyesha kwamba kwa kipindi hichi tunachoishi ndio wakati ambapo baada ya vita kuu ya pili pamekuwa na wakimbizi wengi duniani kuliko vipindi vingine vyote. Duniani leo hii kuna wakimbizi milioni 65, zaidi ya Watanzania wote ni idadi ya wakimbizi tu. Lakini kwa bahati mbaya sana ni kwamba asilimia kubwa ya wakimbizi duniani ni Waislamu. Asilimia kubwa ya wakimbizi duniani ni Waislamu, kutoka Libya, kutoka Syria, kutoka Somalia, kutoka Iraq, kutoka Palestina, kutoka Yemen. Asilimia kubwa ya wakimbizi duniani leo hii ni Waislamu. Na katika hizo nchi ambazo kuna vita, wanaopigana ni Waislamu kwa Waislamu. Muislamu mmoja anamuua na kumchinja Muislamu mwingine kwa kusema Allahu Akbar, anamchinja, na yule anayechinjwa anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sasa hii Allahu Akbar ni ipi na hizi shahada mbili ni zipi? Hiyo ndio hali ya Waislamu. Na kule ambapo Waislamu hawapigani vita, Kama nchi yetu hii ya Tanzania hakuna vita baina ya Waislamu kwa Waislamu. Vile vita viko chini, vinachemka, vinatokota. Pengine serikali na dola ndio sababu ya kutokuibuka kwa vita, kwa kusimamia misingi ya amani katika nchi. Ina maana kwamba uwezekano wa Waislamu kupambana na kupigana kokote duniani ni jambo rahisi. Sasa hali kama hii, sisi sote tunahusika. Kila Muislamu atakayechochea kwa kuwasha moto wowote ule, bali inawadhoofisha. Na sote tunafahamu katika mimbari za Mtume tunasimuliwa kisa cha ukiltu yauma ukila thaurul abyad, kwamba siku moja palikuwa na ng'ombe watatu, ng'ombe mweupe, mwekundu na ng'ombe mweusi. Hawa ng'ombe watatu walipokuwa malishoni, akaja simba akamshawishi ng'ombe wa kwanza, akamwambia, bwana nisaidieni, msipambane na mimi, mimi adui yangu ni yule ng'ombe mweupe. Kwa hivyo mimi shida yangu ni kupambana na yule ng'ombe mweupe, lakini nyie nyote niungeni mkono, mimi mwenzenu, tusaidiane kupambana na huyu ng'ombe mweupe. Na wale mweusi na mwekundu walipohisi kwamba wamesalimika, hawatoliwa na simba yule, wakakubali kuongeza nguvu kupambana na yule mwenzao ng'ombe mweupe. Ikawa ni kazi rahisi sana kwa simba kumla yule ng'ombe mweupe. Alipomla akammaliza, masiku yakapita, akarudi tena baada ya njaa, akamwelekea ng'ombe mweusi, akamwambia, bwana, mimi bwana nimekuja, lakini mimi si adui yako. Mimi bwana nataka kumwandama yule ng'ombe mwekundu, na we mwenzangu tuungane tupambane naye, mimi mwenzako. Ng'ombe mweusi akakubali. Simba kwa urahisi akamla yule ng'ombe mwekundu, akatoweka. Baada ya muda akarejea sasa kwa ng'ombe mweusi. Kila ng'ombe mweusi akimsalimia hataki salamu, moja kwa moja akamwelekea na kumla. Ndipo ng'ombe mweusi alipotambua kwamba alifanya makosa yeye na mwenzake, akatamka maneno haya, ukiltu yauma ukila thaurul abyad, mimi bwana sikuliwa leo, nimeliwa ile siku ya kwanza alipoliwa ng'ombe mweupe. Nilipoachia fursa ya yule ng'ombe mweupe kuliwa, ndiyo siku ambayo mimi nililiwa. Sasa tufahamu kwamba unapoungana na wenzako au unapoamua kupigana na Muislamu mwenzako, unampa fursa adui kumaliza Waislamu wote. Kitakachofuatia tu ni kwamba watamalizwa kwa zamu, hatimaye Waislamu watakuwa hawana nafasi katika jamii. Ndugu zangu, katika eneo hili dogo, katika ardhi hii ya Pemba, Waislamu hawapaswi kugawanyika na kupambana. Wanapaswa wamwige Bwana Mtume, wawe na nafsi ya usamehevu, wasameheane, wawe na uvumilivu baina yao, pamoja na kuwepo ikhtilafu za kiitikadi. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufunza kuwa wasamehevu hata kwa wasiokuwa Waislamu. Mnafahamu Mtume alitolewa Maka, akapigwa vita, wakataka kumuua Bwana Mtume, akagura, akaelekea katika ardhi ya Yathrib. Lakini alipokuja katika fathi Makka na wanajeshi 10,000 na kuiteka Makka, aliwafanya nini wale waliomfukuza? Aliwauliza, mnadhani nitawafanyeje nyie baada ya yale yote mlotufanyia? Mabwana wale kwa kuwa wanamfahamu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakamwambia, akhun karimun wabnu akhin karimin, wewe ni mtukufu mkarimu mwenye heshima na mtoto wa yule mkarimu mwenye heshima, hatutarajii kwako ila khairi. Mtume akawaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyie mko huru. Kwa hivyo Mtume aliweza kuwa msamehevu kiasi hiki. Kwa hivyo sisi Waislamu ni ndugu, tusitengane, tukurubiane, tujenge mshikamano baina yetu, tumridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na kila atakayekuwa bora katika sisi ni yule ambaye atakuwa msamehevu zaidi, mwenye kuvumilia wenzake zaidi, na mwenye kuwaita wenzake waweze kuishi pamoja. Mimi binafsi napenda kumalizia mazungumzo haya kwa kumtaja marehemu Sheikh aliyotajwa hapa, Muhammad Boucha. Na binafsi nimewahi kumtembelea kiasi miaka 17 iliyopita. Na ni mtu, Mungu amrehemu, alikuwa na kifua kipana. Na ni mtu ambaye alitaka mshikamano na umoja baina ya Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kwa hizi mbegu alizozipanda ambazo ila yaumil qiyama zitamdhukuri na kumtaja kwa khairi. Na inshallah Mwenyezi Mungu alifanye hilo liwe katika hasanati zake, lakini afanye vile vile liwe ni katika amalun salih ambazo hazikatiki. Ningependa kukomea hapa. Mwisho kabisa kwa kurudia tena kuwapongeza Ali bin Abi Talib kwa kupata fursa hii ya kuwa na majengo haya, na vile vile kupata fursa hii ya kumwadhimisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟